Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 704 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Katika kuhakikisha kuwa biashara za mtandaoni zinasimamiwa ipasavyo, serikali imetunga sheria za usalama wa mtandao ambazo ni sheria ya makosa ya mtandao wa mwaka 2015, sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015 na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022 ili kuwa na anga salama ya mtandao na mazingira mazuri ya kuwalinda watumiaji wa mitandao. Aidha, tumefanya marekebisho ya sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015 pamoja na kuandaa kanuni za watoa huduma za uidhinishaji ili kuwezesha matumizi ya saini za kielektroniki kwa lengo la kuimarisha ulinzi wa watumiaji wa mtandao ambayo itawezesha usimamizi mahiri wa biashara mtandaoni. Mheshimiwa Spika, wizara kwa kushirikiana na wadau tumeandaa mkakati wa uchumi wa kidigitali wa mwaka 2024-2034 ambao pamoja na mambo mengine unaweka mazingira mazuri ya biashara ya mtandaoni ambayo yatazingatia ulinzi, usalama na faragha za watumiaji wote wa bidhaa ya huduma ya TEHAMA nchini. Aidha, tuko katika hatua za kufanya mapitio ya sera ya taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016 ili kuimarisha mazingira ya matumizi ya teknolojia zinazoibukia katika utoaji wa huduma mbalimbali kidigitali ikiwemo biashara mtandaoni. Vile vile, wizara inashirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara katika ukamilishaji wa mkakati wa taifa wa biashara mtandao ambao pia utaimarisha biashara ya mtandaoni nchini.
Mheshimiwa Husna Sekiboko, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na sheria nzuri zilizopo, bado wananchi wanatapeliwa sana kwa biashara za mitandaoni. Je, serikali haioni haja ya kuandaa elimu mahususi kwa wananchi kwa ajili ya eneo hilo? Mheshimiwa Spika, kwa kuwa biashara yoyote nchini ni lazima isajiliwe na ilipiwe kodi. Je, serikali imejipanga vipi kukusanya mapato kupitia biashara za mitandaoni?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza. Wananchi wanatapeliwa sana kutoa elimu. Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara tayari tunaendelea kutoa elimu kupitia vyombo vyetu vya habari, lakini vile vile katika SMS wananchi wengi wanaweza kuwa mashuhuda, hata nyinyi waheshimiwa wabunge, SMS mbalimbali tunazotumiwa kwamba labda usitoe namba yako ya siri, namba ya siri ile PIN number ni ya kwako peke yako, hapaswi kuijua mkeo wala mumeo wala watoto, ni ya kwako kwa sababu za kiusalama. Lakini vile vile kupunguza kusikiliza maneno ya matapeli. Unapigiwa simu na mtu usiyemjua anakuambia maneno ya kukulaghai na wewe unaendelea kumsikiliza, mwisho wa siku unampa ushirikiano. Kwa hiyo haya yote tunaendelea kuwasihi wananchi kuepuka kusikiliza simu ambazo humjui nani amekupigia, anakulaghai kwa sababu anafahamu sasa wananchi wako bize kutafuta fedha. Kwa hiyo elimu tayari tunaitoa na tutaendelea kuitoa. Nikushukuru sana Mheshimiwa Husna kwa kuendelea kuwa sehemu ya kusisitiza hili. Biashara yoyote inatakiwa kusajiliwa na kulipa kodi. Sisi kama serikali hakika tunaendelea na mipango mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa sehemu ya kuhakikisha kodi inakusanywa kupitia biashara mtandao, lakini pia kupitia sisi mikakati yetu mbalimbali kama kuweka mkakati huu wa uchumi wa kidigitali. Lengo ni kuona kwamba kwanza tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, wakati mimi naapishwa kwenye wizara hii, Mheshimiwa Rais alinipa agizo la kuhakikisha ninashughulikia unique identification number. Kwa hiyo tukiweza kuhakikisha hizi namba zinaweza kutumika, makusanyo ya kodi yataweza kukusanywa vizuri na sisi kama wizara tutakuwa tumeweza kuchangia katika eneo hilo.